Leo hii nimeamua nikuletea historia fupi kuhusu klabu ya Simba ambayo siku ya Jumamosi wiki hii inaingia pale katika dimba la uwanja wa Taifa maarufu kama kwa Mkapa, kumenyana na timu ya TP Mazembe kutoka nchini Kongo. Lakini unapozungumza klabu ambayo yenye mafanikio makubwa katika mashindano haya ya klabu bingwa Afrika, huwezi kuliacha jina la Simba. Ni klabu ambayo imefanya makubwa zaidi. Simba ndio klabu pekee nchini Tanzania iliyofika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Hii ilikuwa mwaka 1974 ikitoa timu ngumu ya Ghana katika robo fainali kwa jumla ya mabao 2-0. Yalikuwa ni mabao ya Adam Sabu, kwa sasa ni marehemu, na bila kumsahau King Kibadeni Mputa. Hii ilikuwa mjini Accra. Kabla ya kuja kumalizia kwa sare ya bila kufungana nyumbani mjini Dar es Salaam. Katika nusu fainali Simba Sports Club ilianza na ushindi wa bao 1-0 mjini Dar es Salaam dhidi ya Mehala El Kubra, kabla ya kwenda kufungwa huko goli 1 na Waarabu hao wa mjini Cairo, Misri pale. Unafikiri Simba ni klabu toto? Si toto kama vile ambavyo wewe unavyofikiria. Ni klabu ambayo inaipa mafanikio makubwa sana nchi yetu ya Tanzania, lakini pia imeanza kuitangaza nchi ya Tanzania toka kitambo hiko, sio sasa hivi. Kipa Athmani Mambosasa, kama kuna mabeki Shaban Baraza, Mohamed Kajole, Athmani Mombeta, Omar Chogo. Wakati viungo kulikuwa na Khalid Abeidi, Willy Mwaijibe, Haidari Abeidi, Abbas Dilunga, na nafasi za washambuliaji walikuwa Adam Sabu na Abdallah King Kibadeni Mputa. Simba pia ni klabu pekee ya Tanzania iliyocheza fainali ya michuano ya shirikisho la soka barani Afrika, CAF. Umeelewa bwana eh? Hiyo ilikuwa ni mwaka 1993 ilipofanikiwa kutinga fainali ya kombe la CAF. Sasa limeunganishwa na kombe la washindi na kuwa kombe la shirikisho. Na katika mchezo huu Simba walifungwa bwana na Stella ya mjini Abidjan, Ivory Coast. Ni mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli. Bahati haikuwa yao wekundu wa Msimbazi, bahati ilikuwa haikuwa yao kwa wekundu wa Msimbazi, kwani baada ya kulazimisha sare ya bila kufungana ugenini, wengi waliamini kwenye mechi ya marudiano Stella wasingepona. Lakini maajabu ni kwamba katika mchezo ambao ulichezwa jijini Dar es Salaam matokeo yalikuwa tofauti kwa wenyeji Simba Sports Club waliweza kulala kwa bao 2-0 kwa mabao yaliyofungwa na Boli Zozo. Klabu hiyo pia ilifanikiwa kuwa ya pili nchini Tanzania kucheza ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2003 baada ya Yanga kuwa ya kwanza mwaka 1998. Lakini hata klabu ya Yanga pia nayo iliweza kufanya hivyo. Lakini kwa Simba ina rekodi nzuri zaidi. Lakini Simba ilitinga hatua hiyo kiume zaidi tofauti na Yanga. Hii iliwatoa mabingwa watetezi Zamalek ya Misri kwa mikwaju ya penalti. Hiyo ilifuatia ushindi wa goli 1-0 ambao mchezo ulichezwa jijini Dar es Salaam kabla ya mchezo unaofuata sasa ulipohamia pale mjini Cairo, Misri, ambao nao walifunga goli 1-0. Kwa hiyo kwa matokeo haya sasa kama mpira ni 1-1. Kwa hiyo ikabidi sasa ipigwe mikwaju ya penalty. Shujaa wa kipindi hiko Juma Kaseja, mtaalamu wa kuokoa michomo hiyo, aliibeba Simba baada ya kucheza penalti 2. Nyota waliokuwa akiunda kikosi hiko cha Simba mwaka 2003 si mwingine ni goalkeeper Juma Kaseja, Juma K Juma, Amri Saidi.